Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani imeweka mizani ya kumpima mtume mkweli. Wengi kazi yao wanafurahi sana, oh, huyo mtume mwongo, sijui na nini na kadhalika. Mzani wa kwanza kumpima mtume ambao umeelezwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawasema kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad labithtu fikum umra min qablihi afala taqilun, hivi hamna akili nyinyi? Mimi nimeishi umri mzima kati yenu, hamkuweza kuona nimesema uongo hata mmoja. Iweje leo ghafla mimi niseme uongo mkubwa kabisa wa kumzulia Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kumzulia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema man adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhib, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo? Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbaya kusema uongo hata mara moja, iweje ghafla aje amsemee uongo Mwenyezi Mungu kubwa namna hiyo? Sasa hii ni challenge. Sayyidina Ahmad alisema, enyi watu ambao mnaniita mimi ni muongo, natoa challenge, mtu aonyeshe kasoro yangu moja tu hata ndogo ambayo nilikuwa nayo kabla sijatoa madai yangu haya ya utume, na atakayeweza mimi nitampa zawadi ya rupia kadhaa. Mpaka leo hakuna hata mtu mmoja ambaye alijitokeza akasema huyu bwana alikuwa muongo, bali kinyume chake. Ziko kauli za wapinzani wake akiwemo Muhammad Hussein wa Batala aliyetangaza kabisa kwamba huyu mtu bwana, mimi nilisoma naye katika chuo, kwa hakika alionyesha dalili za uwalii toka utoto, alikuwa mcha Mungu toka utotoni. Huu ndio ushahidi ambao unaopatikana katika maisha yake kabla hajadai utume. Baada ya kudai utume, mara ameshakuwa ni kadhab, zindiki na nini na kadhalika. Kulingana na aya hii anasema nionyesheni basi. Mpaka leo wako kimya, hakuna mtu ambaye ameweza kuonyesha. Kwa hiyo ni uthibitisho kama ni mkweli. Mzani mwingine ambao Mwenyezi Mungu ameuleka ndani ya Qur'ani ya kumthibitisha nabii muongo, anasema kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau takawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam angezua baadhi ya maneno haya aseme ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wakati ni maneno yake, la akhadhna minhu bil yamin, tungelimkamata kwa mkono wa kulia, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata kwa mshipa wake mkubwa wa damu. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna yeyote ambaye angeweza kutuzuia sisi kumwangamiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati tumeangamia kumwangamiza. Kwa hiyo huu mzani Mwenyezi Mungu ameuweka kumpima nabii mwongo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa alikuwa ni nabii mkweli, Mwenyezi Mungu alimpa muhula wa miaka 23 toka aanze kutangaza ufunuo wake wa kwanza kwamba yeye ameitwa nabii mpaka akiwa na umri wa miaka 40 mpaka anafariki akiwa na umri wa miaka 63, miaka 23 mfululizo. Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya tumewambia nyinyi mnaosema kwamba Ahmad ni mwongo, hizi funuo anazoandika wahi sio za Mwenyezi Mungu. Tupeni mfano nabii mwongo mmoja ambaye alidai kwamba yeye ni nabii mwongo na akatangaza wahi zake na akapata muhula miaka 23 kama aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanamlolongo manabii wa uongo akina Msalima Kaidhabu, Abdallah Ainsi, sijui akina nani na nani, lakini hii challenge wameshindwa kutoa. Hawa wote Mwenyezi Mungu aliwaangamiza ndani ya miaka michache tu. Lakini Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ufunuo wake wa kwanza aliutangaza alioitwa kuwa ni nabii mwaka 1882, na aliendelea kutangaza funuo zake mpaka mwaka 1908, siku chache kabla ya kufariki. Aliendelea kuandika funuo zake, na leo zimekusanywa zote, zimo ndani ya kitabu, funuo na bishara mbalimbali. Sasa kama mmeshindwa kumpata mwongo ambaye Mwenyezi Mungu alimpa muhula wa miaka 23 kama ule aliyopewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati Muhammad Ahmad alayhi salatu wasallam Mwenyezi Mungu kampa muhula ule, basi hamna hoja na dalili yote zaidi ya wale wapinzani wa mitume wa kila zama ambao hawakuwa na hoja na dalili yote ila zaidi kupiga kelele tu, kusema wewe muongo muongo, jua kuonyeshwa ishara zilizo wazi. Hizi ndio bayinati, ishara zilizo wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa muujiza wako mkubwa ni upi, alisema ni Qur'an tukufu. Qur'ani pia inatueleza habari ya ushahidi mwingine wa kumpima nabii, anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua mambo ya ghaibu na huwa amdhihirishii ghaibu zake kwa wingi isipokuwa yule aliyemridhia kati ya mitume. Kwa hiyo mtume yoyote wa Mwenyezi Mungu ni lazima atangaze habari za ghaibu alizozipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kabla hazijatimia, na zinapotimia huo ndio unakuwa ushahidi. Manabii wa uongo wako kimya katika habari hii, lakini Sayyidina Ahmad alayhi salam hakuwa kimya. Alitangaza funuo zake nyingi sana. Kutokana na uchache wa wakati siwezi nikazieleza zote, lakini wengi tunaelewa kabisa kwamba Pandit Lekram Alitoa bishara kuhusiana na Pandit Lekram, alikuwa kiongozi wa mabaniani ambaye alikuwa akimtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatangaza kwamba Mwenyezi Mungu amenifunulia kwamba ndani ya miaka 6 huyu atapata adhabu itakayokuwa namna hii namna hii, na ikaja ikatokea vile vile. Pia alitoa bishara kama ile aliyotoa Nabii Zakaria ya kupata mwana. Akasema Mwenyezi Mungu ameniambia ndani ya miaka 9 nitapata mtoto wa kiume atakayekuwa na sifa kadha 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 kadha. Imo ndani ya kitabu chetu kile nani mwana aliahidiwa. Utakuta habari amezitangaza kabla, na wengine wakafurahi akasema he, sasa huyu amekamatwa, ametangaza habari kubwa na... Lakini yule mtoto akazaliwa, na moja kati ya majina yake alikuwa ni Fadhili Umar, Fadhili za Umar. Na Umar alikuwa ni khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu mtoto wake akaja kuwa khalifa wa pili wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam. Na ukitizama maendeleo ya jumuiya na jinsi ilivyotabiriwa vile yameambatana nayo sana. Ushahidi mwingine ni umbe aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema inna limahdiyina ayataini lam takuna mundhu khalqi samawati wal ard, kwa ajili ya Mahdi wetu kuna ishara mbili, alama mbili ambazo zijatokea kwa yoyote kuanzia kuumbwa mbingu na ardhi. Yankasifu alqamaru fi awwali lailati min Ramadan, mwezi utapatwa katika usiku wa kwanza siku zile za kupatwa kwa mwezi wa Ramadhan. Watankasifu shamsu fi nisfi minhu, na jua litapatwa katika siku ya katikati ya kupatwa kwa siku ya jua. Ukisikia mwezi umepatwa ni pale mwezi unapokuwa mpevu, unaitwa Badrun, tarehe 13, 14 au 15. Kwa hiyo usiku wa kwanza wa kupatwa mwezi ni tarehe 13. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasema kwamba tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani mwezi utapatwa. Watankasifu shamsu fi nisfi minhu, na ukisikia jua limepatwa ni tarehe 27, 28 au 29. Kwa siku ya tarehe 28 ilikuwa kwamba jua lipatwe. Hiyo ni alama ya kuja kwa Imam Mahdi. Wengine wanasema oh, kupatwa kwa jua mbona kunatokea kila kitu. Hii ishara isikilize kwa makini. Mtume anasema inna li mahdiyina, kwa ajili ya Mahdi wetu ayataini, kuna ishara mbili. Hiyo itakuwa ni tofauti na kupatwa huku kwingine. Hiyo itakuwa ni kama ishara, na wakati huo kutakuweko na mtu ambaye amedai kwamba yeye ndio yule Imam Mahdi. Hadha Ahmad alitangaza kwamba yeye ndio Imam Mahdi mnamo mwaka 1891. Mashekhe wakaenda katika vijiji mbalimbali kule Punjab, India, wakasema tizameni mwongo huyu Mirza Ghulam anasema yeye ndio Imam Mahdi, mbona tujione ile ishara ya kupata kwa jua na mwezi? Kwa vinywa vyao wakawa wanaitangaza ili baadaye ije shindwe kukiri. 1891, 92, 93, mwaka 1894 tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1894 mwezi ukapatwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ule, na tarehe 28 ya mwezi huo wa Ramadhani jua likapatwa. Na hii alama ikaendelea tena mwaka kesho upande wa magharibi wa dunia. Hii mwaka ilikuwa 1894 kwa mashariki ya dunia, 1895 alama zile zile kwa tarehe zile zile ikatokana upande wa magharibi wa dunia. Sayyidina Ahmad akaandika makala nyingi kueleza, tizameni Mwenyezi Mungu ameonyesha ishara. Shekhe mmoja kule Lahore akapanda juu ya paa la nyumba akaanza kulia, Mwenyezi Mungu umefanya nini sasa? Watu wataanza kumsema huyu Mirza Ghulam Ahmad kuwa ni mkweli. Analia, analia. Mungu hapotezi watu. Mungu alithibitisha kwamba Ahmad ni mkweli, na ndio maana akaonyesha ishara zile. Ishara nyingine ya manabii wa Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu anawapa elimu mahsusi. Mijadala yetu yote tunayofanya, achilia mbali hii Morogoro, Tanga tulifanya na shekhe wetu huyu Muhammad Isaka, sijui wapi na nini na kadhalika, yote inathibitisha kabisa kwamba elimu aliyopewa Sayyidina Ahmad sio elimu ya mchezo, ina ushahidi. Na inabakia mashehe wetu tu kuanza kufanya kama ung'ang'anizi. Utatoa hoja sema jamani hakuna chochote kimechotolewa hapa, na washabiki wataanza kushangilia hamna kweli, hamna kweli wapi? Unafumba macho wakati wa mchana alafu unasema hakuna jua na mbona sioni nuru? Fungua macho utaiona nuru. Ni kwamba Sayyidina Ahmad ilmu ameitoa. Kwa mfano chukulia tu swala la kifo cha Nabii Isa. Alipotangaza mashehe wote waliungana na wakatoa fatwa kumpinga. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, hata yule mufti wa Al-Azhar Mahmud Shaltut naye alikuja kutoa fatwa. Mufti sio mtu mdogo, chuo cha Al-Azhar Misri, akakiri kwamba Isa bin Mariam kwa hakika amefariki, hayuko mbinguni, na wapo wanazuoni wengi ambao wametoa fatwa hizo. Sasa hawa manabii wa uongo huwezi ukakuta silika namna hii ya elimu ya kidini kama hivi, kiasi kwamba mashekhe wakatoa sikia wako wachache sana. Sasa inawahangaisha nini? Tuko wachache kisa hivyo utakuta kila mahali tukwenda nao wapo. Alafu utasikia wako wachache sana bwana, wako wawili tu. Sasa tunakuhangaisha nini kama sisi tuko wachache? Ni kwamba wanaona kwamba tunachosema kina uzito, watu wanajiunga. Sisi tunachosema tunatoa ushahidi. Kila tunachosema sisi kimo ndani ya Qur'an, na wao wanachosema wenzetu, ukija ukitizama Hata kama wachukua aya za Qur'ani ukichambua zaidi utakuta kabisa kwamba wako mbali sana katika uelewa wa Qur'ani tukufu. Kwa sababu nini? Qur'ani imebakia maandishi tu. Ni Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam amekuja kuondoa hali ile, amekuja kutoa elimu. So alama nyingine ya nabii ni elimu ya kimbingu ambayo huwa anakuwa nayo, huwa inakuwa haina mfano. Na ndio maana utakuta kwamba wapinzani wetu wanatumia sana lugha za matusi, na msidhani ni bure. Ukishakosa hoja na dalili, maana wao ndani yao wanajua kabisa hapa sisi hatuna, lazima tuseme tuna nini. Na sasa wanajua watu hapa wanasikiliza hao, maana watu wana akili, wanaenda wanapima, wanasema yule bwana shehe tulikuwa tunamshabikia bure tu, lakini hapa bwana mwenzake alimwambia hivi. Sasa ile ndio inaleta hasira, ndio maana utakuta hawa muhindi sijui nini, hizi ni hamaki. Ni kwamba sasa naona hoja hamna, sasa afanye nini? Ndio maana inaleta hasira. Sasa sisi wanasema, wanatushangaa, kwa nini hawana hasira? Anatukana, wanacheka. Ndivyo walivyokuwa mitume na masahaba zao, sababu elimu na hoja na dalili tumepewa. Sasa ukishamwona mtu anakasirika, unapata furaha moyoni, he, tayari yule kishakosa hoja yule. Sasa anaanza kuhamaki, sasa anaanza kutukana. Yaani ni kwamba kishakosa hoja. Sasa muujiza wa kila nabii ni elimu ya kimbingu ambao huwa wanakuwa wanaipata manabii. Kwa hiyo hivi zote ukizichunguza utakuta kwamba Muhammad Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam haiwezekani aslan kuwa nabii mwongo. Bado dakika ngapi? Bado dakika 4. Haiwezekani aslan kuwa nabii mwongo. Kwa hiyo point rejea. Agar he muje batade. No. Kwa hiyo Ahmad hawezi kuwa nabii mwongo. Leo watu wanasema oh, hii jumuiya ilianzishwa na Waingereza. Hebu fikirieni watu hao kama wana akili sawa sawa. Hivyo Mwingereza anaweza, kafiri anaweza kuanzisha jumuiya ndani ya Kiislamu? Hii jumuiya kwa hoja na dalili, mashehe wote wakashindwa madhehebu yote, wakaungana kabisa. Wanampa sifa Mwingereza asiyekuwa na stahili. Elimu ya Qurani hawa ndugu zetu hawawezi kabisa wakasimama zaidi ya kutoa kashfa na matusi na kejeli. Kila siku sisi tuwashinda. Hivi Mwingereza anaweza akaanzisha dhehebu kweli ambayo linakatoa sifa za namna hii? Na Mwenyezi Mungu yuko wapi kweli? Dhehebu la kupotosha akaliachia liwe linapata ushindi kwenye hoja na dalili. Wenyewe wenye dini tu wamekaa, tena huwa wanakatazana wengine, nyinyi msijadiliane na makadiani, wamesoma kweli kweli hawa. Nilipokuwa kule Tanga, nilipoanza mihadhara, sababu walikuwa wanakataa mashekhe walijitokeza mwanzo, kwa sababu walikuwa wanawika kama majogoni Ansari Sunna, akiwemo shekhe wetu Muhammad Ishaq. Tukafanya mihadhara, wakaanguka wakaanguka. Alikatazwa huyu na shekhe wake, mudiri wake Barahian, marufuku kujadiliana na Ahmadiyya. Si kama naogopa atasema hapa. Alipigwa marufuku kabisa, usijadiliane, sitaki nao. Na vikao vya nao anasema bana, nyinyi mkifanya mchezo watu wote mtawapeleka Ahmadiyya kule. Maana walikuwa na rekodi wakati ule, sisi tulikuwa hatuna video camera, walikuwa nayo. Wakaja wakarekodi, tukajitahidi tukaipata ile nani video mapema ili wasifute. Tukavro wakatupa. Na kweli baadaye ile waliifuta. Kila mtu alikuwa akienda kule anasema hiyo imeshaifuta. Hiyo inapatikana kwetu, tunazo sisi ile mijadala tuliyofanya nayo. Kwa nini aliwakataza? Wengine wakawa wanauliza, bana sasa nyinyi kwa nini? Nasema hao makafiri hao wanatafuta umaarufu kupitia mgongo wetu. Ambia mbona mtume alikuwa akiwafuata makafiri? Ni kwa sababu tunachosema sisi tuna ushahidi. Mwingereza hawezi akaanzisha dhehebu mtu na nia yeye ushahidi, mnampa sifa bure tu ambayo hastahili. Hii ni sifa ya manabii wa Mwenyezi Mungu alianzishwa na Mwenyezi Mungu, ndio wanapewa elimu ya namna hii. Hao Waislamu wenyewe wako wapi? Aje hapo utakuja, mtakuja, mtaona kama atatoa haya zote zaidi ya kejeli tu na nini na kadhalika. Tutakuja hapa, mtasikia hapa dakika 30 zao wanakuja. Mtaona kama wataweza kuzivunja hizi aya zaidi ya kutoa bilugha fi balagha na bimantik na nini na lugha za kejeli kejeli ili tuhamaki. Si tuhamaki, tunafurahi tu kwa sababu mnafuata, mnaonyesha watu wale makafiri waliokuwa wampinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume wengine ndio walikuwa wakitumia silika hizo za kejeli na nini na kadhalika. Kwa hiyo sisi mnapotufanyia hivyo, sisi tunatupa ile sifa kuwa kama wale masahaba wa mtume wa mitume wa Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum.
Nashukuru kwa dakika 30 kamili ndio inafika, kwa hivyo nawakaribisha ndugu zetu Ansari ili waweze kutetea katika dakika 30 zijazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu Bwana Kaluta huyu ni mjanja sana huyu, na hawa jamaa ndivyo walivyo hawa. Allahu Akbar. Kwanza kabla sijaendelea, ningependa kidogo nitoe taarifa fupi ya huyu Mirza Ahmad Ghulam kwamba ni nani. Mirza Ghulam Ahmad alizaliwa mwaka tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1835 AD, sawa na mwaka 1250 Hijiria. Hii ni tarehe ya kuzaliwa kwake. Mirza alidai utume mnamo mwaka 1889. Hivyo alianza kazi yake akiwa na umri wa miaka 54. Sasa tukija katika hoja hizi ambazo zimeelezwa hapa kwamba Mirza, kwa sababu hawa mabwana wanamueleza huyu jamaa ana vyeo vinne takriban, lakini leo wanang'ang'ania ni mtume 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 mtume, ndio makelele makubwa. Lakini Mirza wanamueleza ana madaraja manne. Daraja la kwanza yeye ni Masihi, daraja la pili yeye ni mtume, daraja la tatu ni Mahadi, daraja la nne ni khalifa. Mtu mmoja ana vyeo vingapi? Vinne. Sasa tuangalie kwamba Mirza alitayarishwa na watu gani. Hii ni chimbuko ya historia ya huyu mtume wa Makadiani, kwamba chimbuko lao ni wapi? Maana Waislamu wengi hawajui historia ya huyu bwana, wanadanganywa ama bwana wakisimama mafundo wa kuzungumza. Sasa tujue historia leo na chimbuko la huyu bwana, katoka wapi, katayarishwa na kina nani, kwa kazi gani? Mirza Ghulam alitangua au alifuta au kubatilisha wazo la jihadi. Huyu mtume huyu Mirza alikuja kuvunja amri ya jihadi, vita vya jihadi, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba vita vya jihadi kunyanyua dini ya Mwenyezi Mungu vipo. Yeye huyu mtume huyu kaja kufuta hii jihadi. Kwa nini? Wazo la jihadi aliandika katika kitabu chake Mirza, maneno yake katika kitabu chake. Jamani, msikilize vizuri, hichi ni kitabu cha Mirza mwenyewe. Kaandika maneno yafuatayo na nukuu: kutokana na umri wangu mdogo hadi sasa nikiwa na umri wa miaka 65 nimejishughulisha na kalamu na ulimi. Mirza anasema kutokana na umri wangu ni mdogo, miaka 65, kipindi hicho nimejishughulisha na mambo ya kalamu na ulimi, kwa maana aliandika vitabu na kusema mbele za watu. Katika shughuli muhimu ya kugeuza mioyo ya Waislamu na kuelekea mapenzi ya kweli na urafiki na upole kwa ajili ya serikali ya Uingereza, na kuondosha kabisa, kufutilia mbali wazo la jihadi kutoka katika mioyo ya Waislamu wasio na akili, wapumbavu. Leo hapa sisi tukisema mtu ni mpumbavu tuambiwa utatukana, lakini Mirza katika kitabu chake anasema amekuja kufuta wazo ambalo Waislamu wanalo la vita vya jihadi, kwamba vita vya jihadi sasa hivi havipo, vita vya upanga havipo. Itikadi hii iko ndani ya Waislamu. Kwa hiyo anasema Waislamu wenye itikadi kwamba jihadi ipo, hawa ni wapumbavu. Maneno ya Mirza haya. Kwa nini yeye amefuta jihadi? Kwa kuwakumbatia rafiki zake Waingereza, kuwapendezesha tu serikali ya Uingereza.
Kwa ajili ya serikali ya Uingereza na kuondosha kabisa, kufutilia mbali wazo la jihadi kutoka katika mioyo ya Waislamu wasio na akili wapumbavu. Haya maneno utayapata katika kitabu VC Albaria Rohani Kanzain juzuu ya 13. Jamani, andikeni huko kitabu chenu, andikeni. Utayapata maneno haya katika kitabu VC Albaria Rohani Kanzain juzuu ya 13 ukurasa 350. Haya ni maneno ya Mirza katika kitabu chake, ni miongoni mwa vitabu vyake. B, kwa ajili ya serikali ya Kiingereza nimechapisha na kusambaza kurasa zenye matangazo 50,000 katika nchi hii na nyingine za Kiislamu dhidi ya jihadi. Kwamba Mirza ametawanya nakala 50,000 katika nchi ya Uingereza na baadhi ya nchi za Kiislamu kufutilia wazo kabisa la vita vya jihadi. Matokeo ni kwamba mamia ya maelfu ya watu wametupilia mawazo machafu kuhusu jihadi. Kama hawa jamaa manake wao vita vya jihadi hawajui hawa jamaa wao. Hata wakipigwa sijui watajitetea vipi hawa. Maana jihadi hakuna kwa hawa. Matokeo ni kwamba mamia ya maelfu ya watu wametupilia mawazo yao machafu kuhusu jihadi. Haya maneno utapata katika kitabu Rohani Kanzain juzuu ya 15 ukurasa 114. Jamani wasikilizaji, andikeni maneno haya jamani, ya mtu wao haya. Ni matusi kama haya. Sasa tunaeleza ni matusi kama haya dhidi ya mtume mtakatifu wa Kiislamu na majaribio ya kugeuza au kubadili ujumbe wa Qurani uliopelekewa au kuufanya umma mzima wa Kiislamu kutamka na kutangaza kuwa Mirza Ghulam jamaa ya Ahmadiyya kuwa ni makafiri na kuwa wametoka nje ya Uislamu. Tunaendelea. Hawa jamaa walivyokuwa mafundi wa kupindua aya za Allah, lakini wanachofanya hawa si kugeuza maneno ya Qur'ani, kwa sababu Mungu amelinda kwa, anasema hivi, inna nahanu anzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho huu Qur'ani, na sisi kazi yetu ni kulinda Qur'ani. Qur'ani haitochafuliwa hata wakaja watu wangapi kama vitabu vingine. Sasa wanachofanya hawa ni kugeuza tafsiri za maneno katika matini, ndicho wanachofanya. Tuangalie kidogo mabadiliko katika fasiri na ufafanuzi. Mifano ya mabadiliko katika maana za Qur'ani ni mingi, mashuhuri zaidi ikiwa aya 33 ya 40, Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Hii ni moja katika aya ambayo wao huwa wamegeuza tafsiri kama tulivyoona jana. Lakini tukija katika hoja ya msingi, Mirza Ghulam anafunga tena kwa kusema, atukuzwe yule ambaye amenitambua mimi miongoni mwa njia ziendazo kwa Mwenyezi Mungu, mimi ni njia ya mwisho. Mirza, jana tuliambiwa hapa kwamba utume unaendelea, kwa maana mitume wengi sana. Lakini tunaona katika kitabu cha Mirza anasema, jamani, baada ya Muhammadi mimi ndio wa mwisho, haji mwingine. Lakini jana tulisomewa tukaambiwa kuna aya zinaeleza kwamba mitume watakuja. Lakini cha ajabu sasa, Mirza katika kitabu chake aeleza mimi, jamani, takitaja, anasema hivi, atukuzwe yule ambaye amenitambua mimi miongoni mwa njia ziendazo kwa Mwenyezi Mungu, mimi ni njia ya mwisho, na katika taa zake zote mimi ni taa ya mwisho. Amekosa bahati yule ambaye ataacha kunifuata mimi, kwa sababu bila mimi vyote vitakuwa giza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mirza Ahmad anaeleza, jamani, bila kunifuata mimi sasa hivi jamani, itakuwa ni kazi bure, kwa maana mimi ndio wa mwisho. Lakini kitabu hiki kinaitwa Rohan Kazain, juzuu ya 19 ukurasa wa 61, utakuta habari hizo za Bwana Mirza. Lakini hawatakuwa na aibu kwa swali hili. Unamhitaji mtu anayeiba cheo au heshima ya khatam nabiyin kutoka kwa mtume mtakatifu? Wala hawa wamepigwa bumbuazi hawa jamaa zetu hawa. Sasa jamani, natoa changamoto kidogo sasa kuonyesha kwamba hawa jamaa ni mafundi kweli kweli, na mtu asiyewajua hawa kama sehemu zetu za vijijini, kwa sababu watu Uislamu hawajui, wakiwasikiliza hawa mabwana tayari watawateka. Ni mafundi sana, kama ndugu yangu Kaluta na kina Mubaraka mbashiri wao mkubwa walivyodanganywa na Wahindi, wakadanganywa wakaingia kwenye jumuiya hii. Masikini Kaluta akakubali, na yeye ni mwanajumuiya leo hii ndiye mzungumzaji mkubwa. Sasa tuone namna gani wajamaa walivyokuwa mafundi. Hizi aya nitakazozisoma hapa zimo ndani ya Qur'ani na zimekuja kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Lakini cha ajabu Mirza anasema nzake yeye ndio zimembashiri yeye. Kwa mfano Qur'ani aya 9, Qur'ani 9 aya 33, surati Tauba hii 17 aya ya kwanza, sura ya 3 aya 31, sura 44 aya ya kwanza, sura ya pili 36, sura 36 aya ya kwanza na kadhalika. Zote aya mashuhuri ambazo ziliteremshwa hususan kumsifu au kumtukuza mtume wa Kiislamu kwa hali yoyote ile. Fungua vitabu vya Mirza Ghulam, hususan Hakikatul Wahyi juzuu ya 22, kitabu chake kinaitwa Hakikatul Wahyi. Tuliambiwa hapa kwamba utume utakaokuja hauna sheria jana, lakini cha ajabu Mirza ana kitabu anakiita Hakikatul Wahyi. Sasa mtu anaeletewa wahai lazima awe na sheria. Sheria ya Mirza iko wapi? Ni vitabu vyake mwenyewe hivi. Anasema hivi, juzuu ya 22 Rohan Kazain, utaona kuwa toka ukurasa wa 77 katika kitabu hicho Hakikatul Wahyi, ukurasa wa 77 hadi 111, wizi wa maandishi usiokuwa na haya wa matini ya Qur'ani inayotajwa na Mirza kama kielelezo, ufunuo au uzinduzi ulioletwa kumsifu Mirza. Kwa mfano, ni yeye aliyempeleka mtume wake na mwongozo wa dini ya haki ili iweze kushinda dini zote. Aya hii katika kitabu Mirza anasema ubashiri huu ni wa kwake katika Hakikatul Wahyi. Aya inayosema wa huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha kafirun. Ubashiri huu Mirza anasema ni wangu mimi, si wa Muhammad sasa. Hiyo ni aya kwanza. Maneno haya sura ya 61 aya 9, Tadhkira, katika kitabu kinaitwa Tadhkira ukurasa wa 387 mpaka 388 toleo la 4. Kaandika hivi: sema ewe Muhammad kwa wanadamu, kama mnampenda Mwenyezi Mungu atawapendeni. Ali Imrani, aya inayosema kwamba kul in kuntum tuhibuna Allah fattabi'un yuhibbukumullah. Aya hii Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sasa kwamba sema, waambie umma wako, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Hapa Mirza anasema katika Hakikatul Wahyi ukurasa wa 82, haya maneno, ubashiri huu anaambiwa Mirza, sio Muhammadi. Muwe makini jamani katika maelezo haya. Wala hasemi kwa matamanio yake ya nafsi yake, Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, ufunuo aliofunuliwa kwake. Kule katika Surati Najm nafikiri, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno haya Mirza kanyang'anya, anasema si mtume aliyeambiwa hapa, ni mimi. Haya yanapatikana, hayakuwa haya anayosema ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake. An-Najm, sura An-Najm hiyo, kitabu Tadhkira, ukurasa 378. Sema, ewe Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Katika surati Arafa, kul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamian. Mirza anasema Tadhkira ukurasa 352 toleo la 4, yeye anasema ubashiri huu ni wake. Katika surati Fatihi aya ya 10, katika Hakikatul Wahyi ukurasa wa 81, bila shaka tumekupa ewe Muhammad kushinda kuliko dhahiri, ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yaliyokuja. Hii ni sura Fatihi sura 48 aya ya kwanza mpaka pili. Hakikatul Wahyi ukurasa 102. Mirza, ina maana Mwenyezi Mungu aliposema kwamba tumekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yajayo. Jamani, hii Muislamu yoyote anajua maneno haya kwamba ni mtume anaambiwa hapa, leo twajaambiwa ni Mirza. Sasa jamani, huu ni ushahidi ambao nimeutoa kutoka katika vitabu vya Mirza mwenyewe Ghulam. Sasa turudi nyuma kidogo, tujiulize maswali haya yafuatayo. Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na imeshuka katika wakati ambao ni fi'il madhi, wakati uliopita. Lakini kawaida ya lugha ya Kiarabu ndio lugha iliyotumika ndani ya Qur'ani, imekwenda kwa nyakati tatu. Kuna fi'il madhi, wakati uliopita, kuna fi'il mudhari, wakati uliopo na unaoendelea, alafu kuna fi'il amri, kuna kitendo ambacho kinakuja katika hali ya kuamrisha. Hizi ni lugha ambazo zimetumika ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani nzima ambayo imeteremshwa kidogo kidogo kuja kwa Muhammad kwa muda wa miaka 23, leo twajaambiwa, kwa sababu aya inayosema huwa alladhi arsala, Mungu anasema yeye ndiye aliyempeleka. Hii ni fi'il madhi. Mungu hakusema yeye ndiye atakayempeleka. Mungu hakusema hivyo. Kasema yeye ndiye aliyempeleka mtume wake na dini ya haki. Mirza hapa jamani hayupo. Maneno haya yanazungumzwa karne ya 7, anaambiwa nani? Mtume, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka mtume wake na dini ya haki ili ishinde dini zingine. Sasa tunapoambiwa kwamba ubashiri huu ni wa huyu jamaa anaitwa Mirza, maneno haya yanaingia akilini? Wakati huo Mirza hapa bado hajazaliwa, lakini tunaona wanasema kwamba ubashiri huu ni wa Mirza. Wakati huo Mirza hayupo, na haya inazungumza habari ambazo zilizopita. Mirza hajapatikana hapo jamani, kwa sababu Mirza kaja baada ya mtume miaka mingi tu, 1839, ni miaka mingi sana, karne ya 18 hiyo. Sasa iweje tena leo tuje kudanganywa Waislamu kwa mabwana wasipokuwa na haya waseme aya hii anazungumziwa hapa ni Mirza? Sasa tunasema kwamba tuliambiwa kwamba utume unaoendelea hauna sheria, lakini cha ajabu Mirza ana sheria. Mirza Ghulam alidai kuwa mtume. Madai yake hayo, wafu ni wale ambao hawamkubali mtume mmoja aliyebarikiwa, ni yule aliyenitambua mimi, ndiyo taa ya mwisho. Maneno ya Mirza hayo kwamba yeye ni taa ya mwisho, pia anakubali kwamba yeye ndiyo wa mwisho, haji mtume mwingine. Na mkosefu wa bahati ni yule anayenitupa, kwa kuwa bila mimi kuna giza totoro. Haya maneno Yanapatikana kitabu Kishti Noh Rohani Kazain juzuu ya 19 ukurasa wa 61. Maneno ya Mirza kwamba bila Mirza jamani, sasa hivi hakuna salama. Ina maana watu wote tutakiwa ili tupate salama tumfuate Mirza. Kwa kauli hii ya Mirza hapa, maneno yake mwenyewe. Baadaye alidai kuwa yeye ni ujio wa pili wa Muhammadi. Muhammadi mtume wa Allah, na wale walioamini ni wakali kwa makafiri. Muhammadi pia mtume. Narudia tena maneno haya. Mirza anadai kwamba yeye pia ni Muhammadi. Anasema hivi, Muhammadi mtume wa Allah na wale walioamini ni wakali kwa makafiri, wanarehemeana baina yao. Katika ufunuo huu wa hai huu, Mungu ameniita mimi Muhammadi na pia mtume. Mirza anatamka wazi bila haya kwamba na yeye pia anaitwa Muhammadi. Katika kitabu chake Allah akamfunulia Mirza kwamba bwana nao ni Muhammadi. Sasa Mungu ameniita mimi Muhammadi na pia mtume. Kitabu Rohan Kazain juzuu ya 18 ukurasa 207. Pindi nitakapokuwa mfano au kiigizo cha mtume na utimilifu, mafanikio wote wa Muhammadi pamoja na utume vinaakisiwa katika kivuli cha kiza changu. Pia maneno haya yanaonyesha kwamba wahai wa Mirza wa kishaitani, kwa sababu Mungu anasema inapokuja nuru giza halikai. Mirza hapa atuambia yeye ni giza. Sasa jamani, hivi nuru na giza wafuata kipi? Majibu mnao wasikilizaji. Maneno haya ni ya Mirza mwenyewe. Narudia tena, Mirza anasema hivi, pindi nitakapokuwa mfano au kiigizo cha mtume na utimilifu, mafanikio wote wa Muhammadi pamoja na utume vinaakisiwa katika kivuli cha kiza, kiza, kiza changu, sio mwanga wangu jamani, kiza changu. Baadaye ni mtu gani mwingine aliyedai utume? Mirza anahoji, yani anahoji hivyo. Ekigati ka Izala ukurasa wa 8, Rohan Kazain juzuu 18 ukurasa wa 212. Ni mimi peke niliyechaguliwa katika umma huu kupata jina la mtume. Hakuna mtu mwingine ambaye anastahiki jina hili, na imepangwa kutokea hivyo ili kwamba kama ilivyotajwa katika baadhi iliyo sahihi kwamba kutakuwepo na mtu kama huyo ambaye anatimizwa katika bishara. Hakika tuwahai Rohan Kazain juzuu ya 22 kurasa 470. Kwa hiyo Mirza hapa aliiba heshima ya mtume, kapora cheo cha mtume. Ina maana Mirza ana wahai, na hii ni kawaida. Hawa jamaa, hoja ya msingi hapa, wasikilizaji muwe makini. Hoja ya msingi ni kwamba tuliambiwa jana kwamba utume unaendelea, hauna mwisho mpaka kisimame kiama. Hawa ndugu wa Ahmadiyya, sio Ahmadiyya bwana, hawa makadiani hawa. Sasa huyu ambaye ni mtume wao mwenyewe anasema mimi ndio wa mwisho, wala haji mtume mwingine. Sasa nyinyi wafuasi wa huyu mtume Mirza, na nyinyi tumkubali nani jamani? Mirza anakubali kwamba yeye ni mwisho, haji mtume mwingine baada ya Muhammad ni yeye Mirza. Nyinyi mwatuambia utume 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 unaendelea tu unaendelea tu. Sasa Mirza anakataa kwamba mimi ni wa mwisho, haji mtume mwingine. Sasa je, nyinyi na bwana mkubwa wenu huyu Tumfuate nani? Tuwafuate nyinyi au tumfuate Mirza? Hii ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili ni kwamba Kaluta alikanusha kwamba Mirza wanasema sijui akaandaliwa na serikali ya Uingereza sijui hivi na hivi. Sio sisi tunasema, ni yeye mwenyewe. Nilisoma hapa nafikiri mwanzo, yeye kaandaliwa na serikali ya Uingereza kwa ajili ya kuleta fitna katika dini ya Kiislamu, na tumeona Mirza yeye mwenyewe kasema kwamba yeye si nuru, yeye nani? Yeye giza. Jamani, hivi mtu ukifuata giza matokeo yake nini? Unapotea. Mirza kakiri yeye giza, sio nuru. Sasa na kuthibitisha kwamba kweli hao wameandaliwa na Uingereza, makao makuu ya Kadiani yako Uingereza, Londoni, makao makuu yao. Haya, sisi wote twajua jamani, miji mitukufu ya Waislamu ni miwili, Al-Haramaini, haramu mbili, Al-Makkatul Mukarrama wal Madinatul Munawwara. Ndivyo Mtume alivyosema, ni miji miwili, haingii haramu. Kwa hiyo kiongozi wa dola ya Kiislamu anatakiwa akakae pale. Sasa leo vipi Mirza huyu makao makuu yake aende akakae London? London hakuna mtu asiyejua kabisa kwamba Waingereza ni maadui. Baada ya Marekani wanafuatia Waingereza kwamba ni maadui wa Uislamu. Sasa si maneno yetu, ni maneno ya Mirza katika vitabu vyake. Ndio maana tunazungumza bila kuwa na wasiwasi. Tunajinaki hivyo kwamba hatukusema sisi kwamba kaandaliwa na Mwingereza. Haya maneno kajinaki mwenyewe kwenye kitabu chake kwamba kaandaliwa hivyo ageuza itikadi za Waislamu. Jamani, Ahmadiyya bila kuwa na itikadi, ili uwe Ahmadiyya lazima moja katika itikadi yao ukatae kwamba hakuna vita vya kupigana jihadi. Inna lillahi. Mungu, dakika ngapi? Moja. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wameruhusiwa kuingia vitani wale waliodhulumiwa. Aya nyingi za Qur'ani zinasema piganeni nao hao makafiri ili kusiwe na tabu katika kuingia katika dini. Mirza yeye amri hii kaikanusha, akasema mimi nimekuja kufuta mawazo ambayo yako katika itikadi za Waislamu. Kwa maana Mirza katika maneno yake haonyeshi kwamba yeye alikuwa ni Muislamu, bali anakuja kufuta itikadi ambazo Waislamu wanazo sahihi, alete itikadi zake ambazo ni za nini? Nguvu ya giza. Jamani, nguvu ya giza ya nani? Nguvu ya giza ni ya sheitani. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba Allahu alladhina amanu, Allahu waliyu alladhina amanu. Mimi ni mwanadamu jamaa, hata nyinyi mnakosea, sawa. Allah anasema Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mlinzi kwa wale walioamini. Kwa nini? Yukhrijuhum mina dhulumat ila nur. Kazi ya Allah ni kuwatoa watu kwenye giza kuwapeleka kwenye nini? Kwenye nuru. Walladhina kafaru, sehemu ya pili, walladhina kafaru awliyaukum shaitani, lakini makafiri mlinzi wao nani? Shaitani. Yukhrijuhum minan nur ila dhulumati. Kazi ya shaitani ni kuwatoa watu kwenye nuru kuwapeleka wapi? Kwenye giza. Kazi ya Allah ni kuwatoa watu kwenye giza kuwapeleka wapi? Kwenye nuru. Mirza anakiri mimi ni giza, sio nini? Sio nuru. Sasa ukimfuata Mirza, Qur'ani hutaitambua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashukuru wahadhiri wangu, yani wazungumzaji wangu wa pande zote mbili kwamba wamenichungia muda wangu. Nashukuru sana. Sasa sawa na ratiba yetu kwamba muda wa sala tutakutana hapa saa 8 kasorobo. Ahmadiyya muda ule atapata dakika 20 kutetea mada yao. Kwa tunaahirisha kikao. Labda tu kwa wale wakazi wa Kibwaya dakika 20 tukirudi. Sasa hivi. Kwa sawa na ratiba kwamba tumekubaliana kwamba saa Sasa ni hawa wenzetu basi sawa. Sasa tuna hapa sasa tuna hapa Ahmadiyya dakika, tumekubaliana kwamba tuendelee. Ilikuwa ratiba yetu tunasema saa 6:30 tufunge ili tuende tukasali. Sasa tumekubaliana kwa pamoja au wamekubaliana kwa pamoja kwamba wamenipa ruhusa mimi mwenyekiti niendelee mpaka madai itakapoisha. Basi nawakaribisha Ahmadiyya dakika 20 hoja tetee hiyo hoja.
Assalamu alaikum. Mmemsikia shekhe wetu, tulidhani atazigusa zile aya tumezotoa za kuthibitisha ukweli wa Sayyidina Ahmad, akugusa hata moja. Kile kile nilichosema, ameenda kule, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, na kazi yao ndio hii. Pale kitabu hana. Jana alikuwa na kitabu, naona tulivyomnasa. Sasa leo ili asinaswe, ameamua kuandika kwenye karatasi. Lakini hivyo vitabu ukivichukua, ukikuta, ukivisoma, utakuta kuna kitu fulani amekibana pale ili na ndivyo wanavyofanya, kwa sababu mimi nilipokuwa Tanga nimeshajibu hizi makala zao wanazotumia, zimeshajibiwa miaka mingi. Sasa wanapokuja sehemu hizi mpya ambapo nani wao wanaendelea kuna nizi, lakini wanachofanya wanachukua sehemu fulani kama alivyofanya jana. Yeye alidhani atumjua jana. Sasa kwa sababu kwa bahati nzuri kitabu kilikuwa, tukamwambia lete hicho kitabu, tukaja tukasoma hapa, yakadhirika yale aliyokuwa ameyaficha. Na hata hayo ambayo ukiwachukua ukitizama utakuta kuna mambo mengi ambayo ameyaficha nani. Sasa tuanze kwenye ile pointi yake, anasema hawa walitumwa na Uingereza ili kuja kubatilisha nini ile nani ya jihad, na akasema alisifu Uingereza na kwa Waislamu, sema Waislamu wamepotoka, ambao wanashikilia ili elimu ya jihadi, lakini kuna mambo ambayo ameyaficha. Mashekhe wa zama za Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam walikuwa wamshutumu kwa hili. Wao walikuwa wanamshutumu kwamba Sayyidina Ahmad ni msaliti wa serikali ya Uingereza na hawala hizo zipo. Ahmad alichowakataza kuhusu jihadi ni nini? Yeye alieleza kabisa mafundisho ya jihadi, sababu Waislamu walishaacha Qurani, Qurani ilibakia maandishi tu, hawajui dini, wanajifanya ndio wanafanya. Mtu anavaa maboma anajilipua na huwa wanawake watoto, hapa anasema jihadi. Kule India ulitokea desturi hawa mashehe wasiojua dini, anawaambia jamani, Waingereza wanatutawala sisi, sasa lazima tufanye jihadi ya kuwatoa. Mtu anachukua bunduki anamwambia yule silimu, asiposilimu ampiga risasi, basi anasema jihadi. Hiyo ndio anaita jihadi. Sayyidina Ahmad alichoambia kwamba elimu ya jihadi, hebu someni Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari fulani aliwaambia masahaba zake walikuwa wanapotoka kwenye vita fulani, akasema rajana minal jihadi al-asghar ila al-jihadi al-akbar, tunarejea tukiwa tumetoka kwenye jihadi ndogo kabisa, yani ile ya kupigana vita, na kuelekea kwenye jihadi kubwa kabisa, ile ya kwenda kupigana vita na shetani, nafsi inayompeleka mtu kwenye maovu. Mashekhe wakati huo na Waislamu walikuwa na kila aina ya maovu, alafu wao wanaona jihadi ya kwenda kupigana kuua kafiri, hilo ndio jihadi. Sasa Mtume Sayyidina Ahmad aliwaambia, hebu tizameni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alipigana jihadi na masahaba zake. Alianza vipi jihadi? Tizameni miaka 13 alipokuwa pale Maka, jinsi walivyoteswa, walivyouawa, wakadhalilishwa. Majabari kama wakina Hazrat Umar na Hamza wanasema tupe ruhusa ya kupigana vita, wasitubabisha. Mtume anasema hapana, tumieni subira. Wale msiweza kuvumilia, hameni, nendeni Abisinia, Ethiopia. Wakenda kule wakamhubiri na mfalme Najashi, akajisilimu. Baadaye akawaambia nendeni Madina, na yeye mwenyewe pia akaenda Madina. Kule alipohama Madina, Mayahudi Makureishi walipomfuata kule, ndipo ilipoteremshwa aya ya kuwaruhusu sasa kupigana. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Na Mwenyezi Mungu, yani wameruhusiwa kupigana wale ambao Yukataluna, ambao vita imeanzwa kwao, sio wao wameanza vita eti mtu silimu na mpiga upanga hapo sema hapana. Vita imeanzwa kwao, wakatolewa mpaka katika majumba yao, wakabidi waache nyumba zao, wakaenda Madina, wengine wakaenda Abisini. Sasa walipowafuata kule ndipo pakaruhusiwa, kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa hawa mashekhe wanafundisha dhulma kwa jina la jihad. Kaambia hiyo sio mafundisho ya jihad. Mbele anasema inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuwasaidia. Jihadi ya kweli ukipigana utapata msaada wa Mwenyezi Mungu. Leo tunaona Waislamu kila jihadi wanaopigana wanapigwa tu. Je, Mwenyezi Mungu alisema uongo? Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwasaidia. Kama hawapati msaada wa Mwenyezi Mungu, Myahudi anawakunguta huko, sijui nani, kila huko Marekani kaingilia Afghanistan, kule Iraq, wapi, wanakaa wanapigana vita ya kukimbia. Hii ndio jihadi. Unalipua afu unakimbia.